Huyu bwana pamoja na ndugu zake wanne alishawahi kuiteka ndege ya Air Tanzania ambayo ndani yake alikuwepo Method Kilaini, askofu wa kanisa Katoliki.
Kichwa chote kikapasuka.
Cha kushangaza, watekaji wawili waliingia kwenye misheni hiyo ya masaa 36 pamoja na wake zao na watoto. Badala ya ndege kwenda Dar, wakaiongoza hadi Uingereza. Walipofika wakataka kuongea na mtu ambaye inaelezwa kuwa aliwahi kuiongoza Tanganyika kwa siku tatu. Si mwingine bali ni OSCAR KAMBONA. Ilikuwaje? Na huyo Kambona ambaye hatajwi tajwi sana ni nani? Agosti 13 mwaka 1925 katika kijiji cha Kwambe kusini mwa Tanganyika alizaliwa Oscar Satiel David Kambona. Baada ya elimu ya awali akaenda Dodoma Alliance Secondary kusoma kwa ufadhili kutoka kwa askofu wa kanisa la Kianglikana, kwa sababu alikuwa na uwezo wa kusali sala ya Baba Yetu vizuri, tena kwa Kiingereza. Baadaye alienda shule ya Tabora na akasoma pamoja na Rashid Kawawa, Job Lusinde, George Kahama na wengine ambao baadaye walikuja kuwa watu mashuhuri serikalini. Akiwa Tabora, Kambona akafahamiana na Julius Nyerere ambaye alikuwa ni mwalimu wa biolojia na Kiingereza katika shule ya St Mary's Tabora. Ilipofika mwaka 1948, Kambona akahitimu na akajiunga na chuo cha ualimu na baadaye akaenda kufundisha shule ya Alliance Dodoma ile aliyoisoma. Lakini alipofika mwaka 1954 akaamua kuingia rasmi kwenye siasa za ukombozi. Siku moja alienda kuomba kazi ofisi za TANU. Akasema, najua hakuna pesa ya kunilipa kwa sasa, nipeni kazi niwaletee wanachama, walipe ada, chama kijiendeshe. Akakubaliwa na Kambona akaanza kazi kama katibu wa organizesheni wa TANU. Baada ya miezi kadhaa, TANU ikapata wanachama wapya 100,000. Chama kikapata nguvu. Ndipo hapo Kambona akawa mtu namba 2 kwenye chama, akiwa katibu mkuu wa TANU.
Kambona akawa namba 2 katika chama.
Wanachama wakamshangilia kwani alifanikiwa kufungua akaunti ya kwanza ya benki ya TANU. Mpaka kufikia mwaka 1955, timu ya wapigania uhuru iliongozwa na Julius Nyerere, OSCAR KAMBONA, Bibi Titi Mohamed na Sheikh Suleiman Takadir aliyekuwa kiongozi wa wazee wa wakati huo. Mwaka 1957, kwa ufadhili wa serikali ya kikoloni, Nyerere akamtaka Kambona aende kusoma sheria chuo kikuu cha Middle Temple Uingereza, ili Tanganyika ikipata uhuru, Kambona asaidie kuandika katiba ya uhuru, Independence Constitution. Akaenda, na akiwa huko mwezi Juni mwaka 1957, shirika la utangazaji la Uingereza BBC likaanzisha idhaa ya Kiswahili na Kambona akawa Mwafrika wa kwanza kutangaza uwepo wa BBC Swahili.
Huu ni mji wa London. Leo kwa mara ya kwanza BBC London inawasalimia wenyeji wote wasemao Kiswahili katika lugha yao wenyewe. Salamu alaikum. Twatumaini kwamba mtasikiliza vyema kila Jumanne na Alhamis na kwamba mipango yetu itaongeza starehe na maarifa yenu.
Akiwa ng'ambo, Kambona aliendeleza harakati za TANU, huku chumba chake kikiwa ni kama ofisi ndogo za TANU, kwani wapigania uhuru wengi wa Afrika akiwemo Nyerere mwenyewe walipofika jijini London walifikia chumbani kwake. Akiwa huko huko London, Novemba 19 mwaka 1960, Kambona akafunga ndoa na Flora Morio aliyekuwa Miss Tanganyika na binti wa Chifu Mareale wa Moshi, huku Julius Nyerere akiwa msimamizi. Mwaka huo huo Kambona akahitimu, akarudi Tanganyika na moja kwa moja akaenda kwenye bunge la Tanganyika. Akiwa katibu wa TANU, Kambona aliongoza majadiliano ya uhuru kati ya serikali ya Uingereza na TANU yaliyofanyika mapema Machi 1961, wakijadili juu ya tarehe ya uhuru, na hatimaye Disemba mwaka huo Tanganyika ikawa huru.
Jubilation was unbounded in Dar es Salaam.
Baada ya uhuru, Kambona akawa mmoja wa mawaziri wa kwanza wa